Star INI mpaka mishale ya saa 9 za alasiri, na kuna mambo mengi pia ambayo tunazungumza. Awali nilikuambia kwamba leo tutajaribu kumvutia waya ndugu yetu Baddest 47, tuzungumze naye pia kuhusiana na kiwanda cha muziki wa reggae na dancehall na yale ambayo yanazungumzwa na wasanii wa reggae. Wasanii wa reggae wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Baddest, wakisema ya kwamba muziki anaoimba sio dancehall ile yenyewe. Kuna watu ambao wanaimba dancehall Tanzania bana. Sasa tukasema ndio watu wanazungumza, lakini Baddest yeye mwenyewe ni muziki gani ambao anaufanya? Unajua inabidi tufahamu zaidi na zaidi. Kwa hiyo nipo na Baddest 47 kwenye line ya simu hapa kutokea Dar es Salaam, na kikubwa ni kwamba Baddest ameachia nyimbo yake mpya. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda YouTube pale kwa ajili ya kuitizama video, lyrics video ipo pale. Mauzauza kutokea kwa Baddest 47. Tupo naye mubashara. Baddest, karibu sana kwenye Caribbean Experience. Kikubwa ambacho natamani tuanze kwanza ni kuhusiana na nomination za TMA, tuzo za muziki Tanzania. Tunajua kwamba zinatolewa leo jioni pale. Umepokeaje kwanza nomination yako katika kipengele cha danso ambacho inawezekana kwamba wasanii wengi wa reggae pia wanasema kwamba Baddest haimbi danso bana. Lakini natamani nifahamu ya kwamba umepokeaje nomination yako kwenye TMA?
Kwangu nimeipokea kwa ukubwa na nimeipokea kwa uzuri, kwa sababu kama unavyojua mimi nafanya dance na kushiriki kwenye kategori ya mwanamuziki bora wa dance mwaka jana, kwangu ni kitu kikubwa.
Na ni kipi ambacho sasa unatarajia? Kwa sababu tunajua ndio upo kwenye hicho kipengele cha danso na umezungumza hapo ya kwamba unafanya danso. Kwa hiyo tumeelewa kwamba Baddest anafanya danso eh. Kwa wale ambao walikuwa wanasema Baddest sijui vipi vipi. Unatarajia nini sasa leo hii usiku wa tuzo za TMA?
Sasa itakuja baada ya tuzo kupita. Ikishaonekana aliyechukua tuzo utajua, unajua tuzo huwezi kuwa unatarajia tuzo, yani unakuwa watu ndo wanaamua kwa sababu kura ndo zinapigwa, watu wenyewe watakaochagua ndio hiyo itakuwa sahihi.
Okay, sasa yako mengi ambayo alikuwa anazungumza kama nilivyozungumza hapa awali Baddest, ya kwamba wengi walikuwa wanazungumza pia kuhusiana na issue za wewe na muziki wa dance na masuala mengineyo kama hayo. Kwa nini ulitoa endo yako kwenye Instagram? Kwa sababu nimekuwa nikikufuatilia pia, ulikuwa umeandika kwamba wewe ndo mfalme wa danso, lakini juzi nimefuatilia jana na leo pia nimeona kwamba hiyo endo haipo, yani ile King of Dance umeitoa. Kwa nini umeitoa? Yani unafikiria kwamba una deserve katika hiyo nafasi au tuanzie kwanza, kwa nini umeitoa eh?
Sasa itakuja baada ya tuzo kupita. Ikishaonekana aliyechukua tuzo utajua, unajua tuzo huwezi kuwa unatarajia tuzo, yani unakuwa watu ndo wanaamua kwa sababu kura ndo zinapigwa, watu wenyewe watakaochagua ndio hiyo itakuwa sahihi.
Na kipi ambacho tunaweza tukasema sasa kuhusiana na endo yako? Ndio upo kwenye hicho kipengele, yani endo ile umeitoa kwa sababu zipi? Yani kwa nini uliamua kutoa hiyo mfalme wa danso?
Naamua kuna muda kuna yangu, kuna muda namweka hivi, kuna muda namweka hivi, yani mimi tu niamua tu nikaamua kupunguza maneno account kwenye kuna maneno mengi sana.
Yeah. Unahisi ya kwamba una deserve kuwa mfalme wa danso?
By the way, I'm a king of dance.
Kwa hiyo moja kwa moja ni mfalme wa danso. Na vipi sasa kuhusiana na wanaosema ya kwamba ufanyi danso, unaizungumziaje kuhusiana na hii?
Ya, sasa mimi siwezi kumpangia mtu yeye cha kujaji kwa sababu washabiki wanasikiliza ndio wanajua huo ni muziki wa aina gani, lakini mimi nafanya muziki. Wewe kama muziki wako sio dance, niambie hiyo ni nini na nini, Gabomoa ni aina gani ya muziki, au nikabongeni ni aina gani ya muziki, au nikawekea moto ni aina gani ya muziki, au naota ni aina gani ya muziki, naomba nipe jina labda.
Yani kwa hapa sisi tuseme ya kwamba Baddest 47 wewe umejitafuta umejipata, au unasemaje?
Hapo na saundi mimi sana, niko saundi na saundi mimi sana, lakini na saundi kwenye aina gani ya muziki? Acha tu tuendelee kuachia hizi dance, wanaojaji waendelee kujaji.
Kwa hiyo wanaojaji waendelee kujaji. Baddest 47 yeye anasema kwamba yupo kwenye dance, ndio maana yupo kwenye nomination pia.
Kikubwa ndo hicho, naweza nikasema hivyo, na tunaweza tukasema kwamba amejitafuta pia amejipata. Baddest, tuna uwezo wa kushirikiana na wasanii wa reggae pia, kwa sababu wengi wamekuwa wakizungumza pia wakisema kwamba Baddest yupo katika kundi letu na masuala mengine kama haya. Nimepita pia katika group nyingi huko WhatsApp, watu wanazungumza. Una uwezo wa kushirikiana na wasanii wa reggae na dancehall ikitokea?
Hasa kama umesema upo kwenye groups ambazo unaona wasanii wa reggae na dance ambao